Mmenielewa? Kwa hiyo tutasema kwamba chaguo lako ni baya sababu wewe huwezi zile harakati. Ilikuwa uchague mradi wa nini? Wa njugu, sababu harakati zake ni ndogo, ni chache, hazina mazonge, unaziweza. Au yawezekana ukawa waweza harakati lakini mchafu. Tumeelewana? Baada ya kwenda kuwaleta samaki wamfikisha hapo, umewatoa uchango, umefanya nini, umefanya nini, mchafu, ukaacha uchango hapo hapo, kitatokeza nini? Nzi wanakuja. Sasa wanaanza kutua kwenye samaki. Nani atakununulia samaki anawaona wanatua nzi? Mmenipata? Lakini kwa hiyo tutasema chaguo lako si hilo. Kumbe unapochagua uzingatie mambo mengi. Ndio ukaambiwa kwamba ujasiriamali ni kujikwamua unapokwama. Lakini kwa nini? Kwa kutumia utafiti wa kishule, si ndio hayo? Unatizama nina uwezo, kasoro zangu ni zipi, wapi ninapopamudu. Tumeelewana? Na kujibu ulivyosema huelewi. Sijui kama tumepaweka sawa pote. Kwa hiyo turudi kwenye pointi yetu ya jana, ingawa nimeshagusa na nyingine. Pointi ya mwisho ni nini kwanza hapo? Tulikuwa tunazungumzia pointi ya 4 hapo, au sio?
Ya mwisho ni vielelezo vya uwezo na uzalishaji na kiwango cha matumizi
Haya, tukakueleza hizi pointi 5.
na fursa badili.
Tumeelewana jamani? Hizi pointi 5 hatuna budi kuzizungumzia ili tufahamu vizuri uchumi, lazima tuzizungumzie. Vinginevyo tutakuwa tunazungumza mambo ambayo hamuyajui yanatokea wapi na nini. Tumeelewana jamani? Haya. Kwa hiyo nani kati yetu ajua maana ya tatizo la kiuchumi? Au nani kati yetu hajui maana ya tatizo la kiuchumi? Kuna mtu kati yetu hajui maana ya tatizo la kiuchumi? Bisakini, unajua maana ya tatizo la kiuchumi nini?
Ni chanzo
Mwingine. Naam. Usisite site. Naam. Dadake.
ni mahitaji makubwa kuliko chanzo.
Sasa nashangaa una sita sita. Una sita sita nini? Mbona mnanivunja moyo? Jambo dogo tu. Usinivunje moyo jamani. Yaani unaposita sita ndio unaona kumbe mwenzangu hafahamu. Haya. Nani anao uwezo wa kutatua tatizo la kiuchumi?
Kwa kujiongezea miradi ya
Naam.
kwa kuongeza miradi,
Tunaweza kulitatua tatizo la kiuchumi kwa kupunguza mahitaji na kuongeza miradi.
kwa kupunguza mahitaji au kuongeza miradi.
Ni au sio na. Ni vitu viwili tofauti. Ukisema kuongeza miradi na kupunguza nini, ina maana unasema kwamba vyote viwili vinafanya kwa pamoja.
Mahitaji.
Tumeelewana? Na hali ya kuwa, nisikilizeni, na hali ya kuwa havifanywi kwa pamoja. Tizama, si ndio hiyo ambayo nimekuelezeni kwamba ni nini
Nini kasoro za kuchagua.
hiyo pointi ya ngapi? Tumeelewana jamani? Si ndio maana nikakuelezeni mbona jana tuliyafahamisha. So unaona mfano huo wa kiuchumi. Unachagua baina au niongeze miradi au nifanye nini? Au nipunguze matumizi, mahitaji. Tumeelewana? Si ndio hizo pointi za kasoro ya nini? Ya kuchagua.
Kuchagua.
Tizama. Utaingia kwenye kasoro ya kuchagua kivipi? Waweza ukasema niongeze miradi, lakini huna nguvu ya kuitekeleza. Si ni kasoro ya uchaguzi? Sijui mmenielewa? Sababu kuna njia mbili. Moja ya njia mbili ndio utayoifanya unapotengeneza nini? Unapotaka kulitatua tatizo la kiuchumi.
Tumeelewana jamani? Ni moja ya njia mbili, au utapunguza nini?
Mahitaji
Mahitaji,
au
au utapunguza nini?
utaongeza
Au utaongeza nini? Miradi. Sasa nisikilize, ndio nikakueleza, waweza ukakosea katika kuchagua. Ukachagua ukasema niongeze nini? Miradi. Lakini miradi yenyewe ikakuzidi, huna hata muda wa kuifanyia kazi. Mmenipata? Hiyo ni kasoro ya uchaguzi. Haya, ni kila mmoja atoe mchango wake. Unieleze muda gani kupunguza matumizi itakuwa ni kasoro ya uchaguzi. Mjue kwamba kuna time unalazimika. Kuna time unalazimika kwamba hapa lazima niongeze nini? Miradi tu. Lazima iongezwe miradi tu. Sababu ya kadha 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 kadha. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ni muda gani utapochukua? Ni muda gani utapochukua chaguo la nini? La kupunguza nini? Mahitaji, kupunguza matumizi, lakini ikawa ni chaguo mbaya, ikawa ni kasoro la chaguo. Tumeelewana jamani? Nisikilizeni. Kuna hiari mbili, ipi na ipi?
Kupunguza au kuzidisha.
Kupunguza au kuzidisha.
Kupunguza nini?
Kupunguza mahitaji.
mahitaji
Mahitaji
Au
Kupunguza mahitaji na
au kuongeza miradi.
ndio
naomba jawabu. Ni nini na nini? Tuna hiari gani?
kupunguza mahitaji
Kupunguza mahitaji
Aha.
na kuzidisha miradi
au
Sio na tena na wewe umebadilisha.
au kuzidisha miradi.
Mbona mnakuwa hivi? Naenda na wewe technically, uwe makini na kila unachokita kitamka.
Mimi hapo mwalimu nilikuwa nimekusudia kama kuunganisha.
Sio swala la kukusudia. Nimesema uwe makini na unachofanya, unachokitamka. Usije ukasema nilikusudia hivi. Wewe fikisha kile ulichokusudia, kifikishe kama kilivyo. Kwa hiyo tuna hiari ngapi jamani? Ya kwanza ni nini?
Kupunguza miradi,
au
Kupunguza mahitaji.
Kupunguza mahitaji.
Hebu someni mlioandika jamani. Mbona mnanichanganya?
Kupunguza mahitaji au
Mimi nimekuambieni kupunguza miradi, kupunguza
kupunguza mahitaji au kuongeza miradi.
tumeelewana? Hamna kupunguza miradi. Kuna kuongeza nini? Miradi au kupunguza nini?
Mahitaji.
Tumeelewana? Haya, nisikilize vizuri sasa. Ujue kwamba yawezekana ukaongeza miradi ikawa umepatia. Tumeelewana? Na yawezekana ukaongeza miradi ukawa umekosea. Na kupunguza nini? Matumizi pia. Yawezekana ukapunguza matumizi ukawa umepatia. Na yawezekana ukafanya nini? Ukapunguza matumizi ukawa umekosea. Tumeelewana? Tupo pamoja? Kwa hiyo nakuomba unieleze ni muda gani utapopunguza mahitaji ikawa ni chaguo mbaya. Mmenielewa? Hapa tupo shule. Baada dakika mbili.
Umenichanganya.
Umejichanganya wewe, sio mie. Kwa nini ukuuliza swali? Umejichanganya wewe mwalimu. Ukiona umechanganywa unauliza swali kabisa.
Yaani nimelifahamu lakini hapa katika hoja nini naona nishanichanganya.
Ndio maana nikakwambia umejichanganya wewe, sio mie. Sababu nimefahamisha ukaelewa.
Nimeshanichanganya.
Bado dakika moja.
Hii tunachukulia max.
Limenichanganya.
Sasa nifanye nini?
Yaani akili yangu haifanyi kazi sasa.
Pole. Na hii tunachukulia max. Bado nusu dakika. Bado nusu dakika. Badilisha karatasi. Mwandamana eh? Mnagoma kumbe eh? Badilisheni karatasi. Binti Muhammad unaandamana?
La mwisho huko.
Hutaki kuchukua karatasi ya jamaa. Naam.
La mwisho.
Amesemaje? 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 Ah, mbona tuchelewesha? Naam.
Kwa mfano kuzaa mtoto kwa sababu ni mategemeo ya baadaye kwa sababu uzeeni utakuwa huna wa kukutegemea.
Kuna kutegemea?
Au nirejee?
Hebu msikilize, mtanieleza kama yupo sahihi.
Kwa mfano kuzaa mtoto.
Changamka. Sikilizeni huku, usisome huko, sikiliza huyo asema nini. Naam.
Kwa mfano kuzaa mtoto kwa sababu ni mategemeo ya baadaye kwa sababu uzeeni utakuwa huna wa kukutegemea.
Yupo sahihi? Haya, tutamjadili. Naam, huyo amesemaje?
Ni kuangalia vizuri kazi gani na kufanya utafiti mzuri juu ya jambo utakalolifanya kabla ya kuanza jambo hilo.
Kupunguza mahitaji ikiwa ikawa ni chaguo baya kwa sababu huna mahitaji ya miradi ya kujiendelezea.
Anasemaje?
Kupunguza mahitaji ikawa chaguo baya ni pale mradi utakaposuta muda mzuri.
Hii ni karatasi ya nani?
Ha? Hii sijui ya nani.
Ya nani huku huku jamani? Msio mnazungumza, mwe mnanifuata. Yana ni
Yangu mie
wewe una mwelekeo mkubwa sana. Allah kuzidishie. Naingia hasara kabisa. Una mwelekeo mkubwa sana. Jitetee hapa, ujielezee vizuri.
huna wa kumtegemea.
Nyote mupo nje, ila huyu ndio yupo kiuchumi. Naam, sikilizeni sasa. Endelea. Jitetee.
Utakapojitoa katika mahitaji kuwa hutozaa, kiufupi, yaani hutozaa, kupunguza matumizi mahitaji.
Yaani huyu ametoa mfano kwamba katika matumizi, katika kupunguza matumizi anaamua asizae.
Yaani kama hutozaa ukipunguza matumizi, hii ni kama umekula hasara kwa malengo yako ya baadaye, yaani kujiwekea misingi ya maisha yako ya baadaye. Kiufupi, kama hutozaa ukipunguza tatizo hilo la kutozaa, ina maana utakuwa uzeeni mwako utakuwa huna mtoto au huna mtu wa kumtegemea.
Tujue kwamba katika kuzaa ni matumizi. Kwa hiyo ukaamua kwamba napunguza nini? Matumizi nisizae. Ndio anachokizungumzia, akasema utakuwa umekula hasara. Sababu uzee waja, utakuwa huna nguvu.
Hataki kushughulikia ni nani uzeeni, kama utakuwa umejizuia kufanya kuzaa kwa kuogopa gharama ya kuja kumlisha. Mmenipata jamani? Na hilo ndio liliomo ndani ya jamii. Si watu wamekataa kuoa sababu anajua akioa atapata watoto. Anasema nitawalisha ni nini? Haya, tumpe macho, ataikuwa hai, atashuhudia. Tukaenda tukaenda tukashangaa, tumeingia uzeeni, hajafa. Tumeelewana jamani? Hajafa. Uzee sasa huo unamsakama, hana nguvu. Tumeelewana? Mwalimu zima simu. Uzee huo unamsakama, hana nini? Hana nguvu. Sasa nani atayemshughulikia kwa kipindi hicho? Mumeelewa lakini? Haya. Wamefeli wote, umepata wewe. Kwa hiyo wewe umepata 5 na wao tunawapatia 2 kama jana. Lakini wewe yawezekana utakuwa una mwelekeo mzuri, Allah akuzidishie. Haya. Mnikumbushe hizi max eh? Haya. Yaani hapa tunataka kukutahadharisha kwamba kabla ya kuchagua tumia akili, fanya utafiti vizuri. Kabla ya kufanya nini? Ya kuchagua. Tumeelewana jamani? Kumbe kati yetu kila mmoja anao uwezo wa kutatua tatizo la kiuchumi. Tumeelewana jamani? Haya. Tena tuchukue ni muda gani, si tulisema ni muda gani utapochagua kuongeza miradi? Ni muda gani utapochagua kuongeza miradi utakuwa umepatia? Hoja ndio tunayoisikiliza tu. Changamka. Ni muda gani kuongeza miradi unapotatua tatizo la kiuchumi? Ukiongeza miradi utakuwa umepatia? Baada dakika 2. Baada dakika 1.
Naam. Badilishana karatasi. Changamkeni. Tayari? Haya, tunakusikiliza. Nasemaje?
Ni muda gani
Aniuliza tena? Huyo aniuliza swali tena. Amesemaje huko?
tena limeanzia
Amesemaje huko?
Ni kwa kuongeza kufanya miradi mingi ambayo
Hiyo ya chini hilo swali.
ni kwa kuongeza kufanya miradi mingi ambayo itakukwamua pindi utakapokwama, kwa sababu zidi ya faida usaidie kukidhi jambo.
ziada ya faida.
Sio hoja. Hajaja na hoja.
Muda nitakapotatua nitakuwa nimepata na mwalimu bora asome mwenyewe.
Mfano mahitaji ya shule
Wewe zungumzia nini?
ndo hiyo.
Hatupo huko tena unatupeleka huko. Wacha tumalize huko, mbona kwa hivyo nani sio?
Pia na kweli soma hoja.
Muda ule nilikwambia soma uka nani?
Muda utaopatia kuongeza mradi pale mahitaji yatakapokuwa makubwa
Anza. Anza.
ni muda utaopatia kuongeza mradi pale mahitaji yatakapokuwa makubwa kuliko vyanzo vya pesa.
Si sahihi, sio hoja. Si tumesema kwamba aweza kupunguza. Sio hoja hiyo. Hiyo ya kwako.
Mfano mahitaji ya shule ni lazima upate elimu
Ah, huyo kagonga ukuta. Tusipoteze muda. Naam. Naam.
Mahitaji makubwa kuliko vyanzo vya pesa. Kwa hiyo nitaongeza miradi ya kujiendeleza ili kutatua mahitaji yangu.
Hakuna mtu kapata.
Soma vizuri karatasi. Soma vizuri.
Nisikilizeni vizuri. Tulikueleza nilikuelezeni yawezekana ukachagua kuongeza miradi ikawa umegonga ukuta, ukawa umekosea. Sasa ni muda gani utapochagua miradi ukawa umepatia? Tizama mambo gani yataopelekea wewe kushindwa, mambo gani yataopelekea wewe kukosea endapo utakuwa umeongeza miradi. Je, muamini kwamba yawezekana mtu kuongeza miradi anapotaka kulitatua tatizo akawa amekosea? Muamini hilo? Sakina, upo kijiji? Waamini kwamba yawezekana mtu anapotaka kutatua tatizo la kiuchumi akaamua kufanya nini? Kuongeza miradi. Waamini kwamba yawezekana atakuwa pengine amefanya chaguo baya?
Sio baya.
Wewe waamini kwamba inatokeza? Na mshangaa anasema sio baya. Waamini?
Naamini ndio.
Wewe waamini?
Inatokezea unataka chaguo.
Ni muda gani sasa tutasema chaguo lake limekuwa ni baya? Si unaona? Zungumza kitu wakati unahoja, usione watu wote wamenani na wewe ukaona hivyo. Tunaelewana jamani? Zungumza, jiamini, toa jawabu lako sawa. Yeye Bi Sakina kagonga ukuta kabisa. Ni kana kwamba hujapatapo kuhudhuria huu tokea tuanze. Sawa, tumeyazungumza hapa sasa hivi. Yaani Bi Sakina jawabu lako ni kana kwamba ndio kwanza umeingia sasa hivi. Tokea tuanze hujapatapo kuhudhuria. Naam. Kwa nini ukasema Inawezekana akawa amekosea.
Inawezekana kwa sababu pengine kipindi ambacho alichofanya biashara sio kipindi chake.
Yako sio hoja pia.
Inawezekana kuwa usiongeze kuongeza mradi kwa, inawezekana kwa kutizama mpangilio wako wa mahitaji ambao unaweza kuiana sawa na mahitaji yako.
Hebu anza, unajibu swali gani? Wajibu swali gani?
Hiyo inawezekana kuwa unaweza kuongeza mradi ikawa sio, ikawa umekosea.
Je, endelea sasa, jibu sasa.
Ni pale utapoongeza mradi kuwa mahitaji yako yamekuwa sawa na ile miradi yako ya mwanzoni. Kama ni kama umeongeza mradi wakati mahitaji yako ni sawa na kiasi chako pesa ni sawa.
Pia na wewe umeshindwa namna ya kujitetea. Ni muda gani utapoongeza miradi? Nimesema hapa sasa hivi jamani. Lao nitakusikilizisheni hii ninayoirekodi, nimeshayazungumza sasa hivi. Tatizo hampo makini. Ni muda gani ambao ukiongeza miradi usishughulike na kuandika. Utaandika vitu visivyovielewa. Mbona nimezungumza hapa, mmeshaandika, mmeshindwa hata kujibu. Sikiliza mtu azungumza nini. Wewe kuwa msikilizaji sana kuliko kuwa mwandishi, ndio utafahamu. Nimeshayazungumza na mmeshayaandika na nimeuliza swali na mkafeli. Muda ambao kwamba ukiongeza miradi utakuwa umekosea ni muda gani? Nilikuambia umeongeza miradi lakini huna hata muda wa kuifuatilia. Sijasema mie. Sasa mnataka nini tena? Waongeza miradi lakini huna hata muda wa kufanya nini? Wa kuifuatilia. Na miradi naomba usimamizi. Miradi naomba kushughulikiwa. Tumeelewana? Madamu wewe huwezi kuifuatilia hiyo miradi ambayo unataka kuongeza, wewe punguza matumizi tu. Punguza matumizi tu. Yaani mjue kwamba hapa ni kiini cha mambo. Uwe na uwezo unapochagua chaguo likawa umepatia. Ndio maana ukaambiwa kwamba utafiti. Naamua kuongeza miradi. Haya, unajiuliza nitaweza? Yawezekana ukawa una uwezo wa kufuatilia, lakini likawa jambo jingine likakubana, huna pesa. Si kuongeza miradi naomba kumbe mtaji uwe mkubwa. Utasema naongeza miradi hewani wakati huna pesa. Kwa hiyo unajiuliza maswali mengi na unayajibu. Tumeelewana jamani? Ukijiuliza maswali, mfano maswali 20, kila swali unaliweka unaliandika kwenye karatasi, unatafuta jawabu. Tumeelewana? Ukipata jawabu sawa sawa, tiki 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 tiki, zikiwa nyingi fanya hilo. Tumeelewana? Zikiwa chache.